Kwingineko ni kuwa wabunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki wameonyesha hasira zao dhidi ya wajumbe wa baraza la mawaziri ambao wamekuwa na kawaida ya kutohudhuria vikao vya bunge hilo bila sababu za msingi. Wabunge hao wanadai shughuli za bunge hilo zimedorora kwa muda mrefu, sababu ikiwa ni utoro wa wajumbe hao. Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka mjini Arusha nchini Tanzania.
Hakuna hata mmoja hapa anayafiki kikao kuendelea, huku safu ya mbele kabisa ya viti vya wajumbe wa baraza la mawaziri vikiwa tupu. Wengine hapa wameghadhibika na kwenda mbali zaidi na kudai baraza la mawaziri linaicheza shere bunge na watunga sheria wake.
This house has been taken for granted for long. We have to adjourn and then maybe send a strong message. I submit, Honorable Speaker.
If members of this house are within the meaning of the understanding at the subconscious level of the brains of these ministers are useless, then the people are not represented in the integration process.
What can we do to make the ministers accountable for their action? Because we are spending the taxpayers' money, we are here ready to work, but they are not here.
Aden Abdikadir anayekaimu nafasi ya spika Martin Ngoga amebainisha leo ilitarajiwa kusomwa kwa ripoti muhimu kuhusu hatua iliyofikiwa na Sudani Kusini katika Umoja wa Forodha wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pia ilitarajiwa kusomwa kwa mara ya kwanza miswada mitatu ukiwemo mswada wa Tume ya Huduma za Kifedha wa mwaka 2022.
We know that these bills have been with you for months now. Council has given them to your office for tabling for months now. And a lot of the bills that are here are very critical bills to the functioning of the community, honorable members. So even when we talk about delays in the integration process, particularly to the monetary union, there are very critical bills that are slotted for tabling today.
Imetajwa kuna miswada zaidi ya 30 iliyomo kabatini bila utekelezaji, na kudorora kwa mahudhurio ya wajumbe baraza la mawaziri kunafanya hali kuwa mbaya zaidi.
What we have witnessed today is Council running away from its responsibilities. And this has been the case for a long time. And the narrative outside there has always been that members of the East African Legislative Assembly are not up to their job.
Kanuni zinabainisha kuwa kikao chochote muhimu cha bunge hakipaswi kuendelea iwapo ndani ya bunge hakutakuwemo mjumbe wa baraza la mawaziri. Na bunge hili limeahirishwa hadi Machi mosi mwaka huu kushinikiza baraza la mawaziri kuacha utoro. Rajab Hassan, KTN News, Arusha, Tanzania.